Ni mwendelezo wa siku 14 za kusikiliza hoja za kisheria katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili katika kesi ya jinai namba 105 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Katika kesi hii ambayo ilianza kusikilizwa jana mfululizo ikiwa ni tarehe 19, shahidi wa kwanza alishatoa ushahidi wake na shahidi wa pili alifahamika kwa jina la Numan Jasin. Leo hii pia ilitakiwa aendelee kutoa ushahidi wake kutokana na jana kutomaliza baada ya muda kuonekana hautoshi, maana alianza kutoa ushahidi wake kuanzia muda wa saa 9 hadi saa 1 na dakika kadhaa hivi usiku. Kwa hiyo mahakama ikairisha kesi hiyo hadi leo hii ambapo ilitakiwa saa 3 asubuhi aendelee kutoa ushahidi huo, lakini kutokana na Numan Jasin kuwa na imani ya dini ya Kiislamu, mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni Tumaini Kweka ameiomba mahakama shahidi namba 2 ambaye ni Numan Jasin kwa hatua aliyokuwa amefikia ya ushahidi aliotoa mahakamani, ni busara kumpa muda ili aje akamilishe ushahidi wake kabla ya kuendelea na shahidi mwingine wa tatu. Shahidi huyu apate nafasi ya kushiriki katika sherehe hizo za dini yake ya Kiislamu ambayo ni sherehe ya Idi kiimani. Na kesho akaiambia mahakama ni sikukuu ya Idi kwa upande wa serikali, hivyo aliomba mahakama iahirishe shauri hili au kesi hii hadi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Mawakili upande wa utetezi hawakuwa na shida katika hilo na wakaiomba mahakama ikubaliane na ombi la wakili wa serikali, ambapo hakimu maalum anayesikiliza kesi hii anayefahamika kwa jina la Odira Amoro akakubaliana na ombi hilo la upande wa mashtaka la kuahirisha kesi hii hadi tarehe 22 majira ya saa 2:30 asubuhi, ndipo shahidi huyo anayefahamika kwa jina la Numan Jasin atakuja kwa ajili ya kuendeleza ushahidi wake. Ikumbukwe kwamba katika kesi hii jamhuri inawakilishwa na mawakili watatu, ambapo yupo Tumaini Kweka, wakili wa serikali huyu, lakini wakili mwandamizi Abdalla Chaula na wakili namba 3 ni Baraka Mgaya. Wakati kwa upande wa utetezi wanawakilishwa na wakili msomi Moses Mahuna, Duncan Ooela ambao wao wanamsimamia Lengai Ole Sabaya kama mtuhumiwa wa kwanza, lakini mtuhumiwa wa pili anasimamiwa na Edmund Ngemela, wakili msomi huyu pia, lakini na Sylvester Kaunduka naye pia akiwa wakili msomi. Na mshtakiwa wa tatu ambaye ni Daniel Mbula naye anasimamiwa na mawakili wawili, ambapo kuna wakili msomi Fidolin Gomero na Justin. Kutokea hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi naitwa Korumba Lebabas. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo, na hii ni Global TV Online. Tukutane tena hapa siku ya Alhamisi saa 2:30 kwa ajili ya kuletea update ya mwendelezo wa taarifa zinazohusiana na kesi hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ikiwa ni kesi namba 105 mkwaju 2021, kesi ya jinai Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.